Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema zaidi ya watu 20,000 kutoka mataifa mbalimbali ambayo ameyataja kuwa ni idadi ya 52 duniani kote tayari wamekwisha kujiandikisha kupambana dhidi ya taifa la Urusi katika vita ambavyo vinaendelea hivi sasa. Kwa mujibu wa waziri huyo wa mambo ya kigeni, watu hao watatumika kupitia kikosi maalum cha kimataifa, licha ya kutotaja idadi kamili ya ambao tayari wamekwisha kuwasili katika taifa hilo la Ukraine. Katika tangazo la usiku wa kuamkia hii leo kupitia televisheni, waziri huyo Kuleba amesema kwamba dunia nzima inaunga mkono, sio kwa maneno matupu bali kwa vitendo. Hata hivyo, hakutaja majina ya nchi ambazo wanatoka watu hao wa kujitolea kwa ajili ya kuwasaidia kukabiliana na wanajeshi wa taifa la Urusi, akisema kuwa baadhi ya nchi zao zimewakataza raia wao kupigana kwa ajili ya nchi nyingine. Waziri huyo amewataka pia raia wa Ukraine wanaoishi nje kuanza kampeni ya kushinikiza wanachama wa nchi yao kwa Umoja wa Ulaya. Itakumbukwa hivi karibuni rais wa taifa hilo Volodymyr Zelensky alitoa wito kwa raia wake pamoja na raia wa nchi za kigeni kuwaunga mkono katika kupambana na wanajeshi ambao wameingia katika taifa la Urusi na kushambulia maeneo kadhaa kulikosababisha uharibifu mkubwa katika maeneo ya ofisi za umma yakiwemo majengo makubwa, hospitali pamoja na maeneo mengine ambayo yanamilikiwa na serikali. Maeneo mengine ni pamoja na kambi za jeshi ambazo mara kadhaa jeshi la Urusi limeripotiwa likisema kuwa limefanikiwa kuharibu kwa kiasi kikubwa. Hadi hivi sasa vita vinaendelea, ingawa kumeendelea mazungumzo ya kusitisha kwa muda ili kuruhusu raia wa kigeni kuondoka katika taifa hilo. Mimi ni Harith Jaha.